Ningeomba madereva wetu wa magari na malori na mapikipiki, kama mmetumwa mtuue, mtuambie. Madereva, kama mmetumwa mtuue sisi Kenya, mtuambie. Amwezi kila siku ni ajali, kila siku ni ajali, kila siku ni ajali, kila siku ni ajali. Madereva, kama mmetumwa kutuua, mtuambie, tutoke barabarani tukae kwa manyumba, tusisafiri. Kama mmetumwa kutuua madereva, mtuambie tafadhali. Hata Christmas yenyewe hatujakula, mwaka hatujavuka, tukufe wote madereva wa malori, wa mabasi. Madereva, kama mmetumwa kutuua, mtuambie. Kama hamtaki kuwa waangalifu barabarani, mupaki hizo magari zenu, mungoje mwaka uishe, muendelee na shughuli zenu. Sio kila siku kutuua. Watu wengine hata tumeogopa kusafiri. Mimi ningekuwa saizi niko Mombasa na Bondara, nimeogopa kwenda kwa sababu madereva ni ovyo kabisa.
Hii kampuni inaitwa Climax. Hii kampuni inaitwa Climax. Inaua Waluhya, inamaliza. Inaua viongozi wa Waluhya, inamaliza. NTSA kufikia saa hii hatufai kuwa tunaona Climax ikipita hii barabara ikienda, ikitoka Nairobi ikienda huko Mumias. Mbona msichukue hawa watu mkawarudishe shuleni? Driver anasema aliona Jirongo kwa umbali akitoka huko kwa petrol station akiingia kwa barabara.
Mbona angemhepa?
Mbona angemhepa? Ati anasema kulikuwa na jam. Jam gani inakuwa Nairobi Naivasha Road za saa 9 za usiku?
Saa 9.
Jam gani hiyo? Kwani sisi huwa hatusafiri? Ati jam ilikuwa hivyo, akahepa jam aka overtake. Wewe Githinji ulituma kwenda kuua Jirongo. Na wewe Githinji mmoja ndio ulituma ukaenda kuua Linda pale Ikonyero.
Ikonya.
Na Bwana Spika, mimi nawaambia hizi basi za Climax ziko na kiburi. Mimi nishakutana nazo kwa barabara. Huwa zinakuja tu kama meli. Kwanza kuna ingine Bwana Spika inaitwa Flying Horse. Flying Horse ukiiona wewe toroka tu. Toroka tu, hata kama ulikuwa kwa gari shuka uende, kwa sababu hiyo gari itapita na wewe. Na ni Climax. Sisi tutakuja kuweka road block hapa. Climax haitapita Kakamega town. We shall not allow. Alafu dereva anasimama tu anazungumza hata ajali. Mimi sijaiona ajali imefanyika na dereva anasimama yeye ndiye anaongea venye aligonga mtu. He is not even remorseful. Umechukua maisha ya mtu ambaye alikuwa anategemewa na mamia na maelfu ya watu.
Na watu.
Jirongo ameacha mabibi 12. Jirongo ameacha maside chicks 220. Jirongo ameacha wanasiasa 1000 ambao walikuwa wanamtegemea. Alafu wewe Githinji, wewe ambaye unategemea wewe na bibi yako peke yake, you take away our guy's life. And unakaa ni kama like nothing has happened. That one is very bad. Hata nashangaa ni kwa nini huyu jamaa alipewa cash bail. Ingekuwa inafaa uchunguzi inafanyika Githinji akiwa ndani. Asante sana Bwana Spika.
I also want to emphasize about the Climax. Tutaungana wanasiasa, viongozi wa Kakamega, na tutaruhusu basi la Climax kupita hapa kwenda Nairobi ama kutoka Nairobi lipite hapa. Climax mnatumiwa kutuua. Mmeua Mheshimiwa Linda, mmeua Mheshimiwa Jirongo, next hatujui mtaua nani. Climax. Serikali ya Kenya, angalieni vyeti za madereva wa Climax, zile leseni. Huwezi pewa gari kubwa kama hilo na una umaarufu zaidi kwenye barabara. Ukiona mtu anakuja basi wewe umemuona akitoka kule akija na amekuja vibaya, mbona wewe usimkwepe? Unakaa pale akugonge akuingie ndani ili ukuje ushuhudie. Shame on you.